Kutokuwepo kwa viwanda vinavyozalisha viti mwendo kwa ajili ya watoto wenye ulemavu hapa nchini imetajwa kuwa moja ya sababu inayopelekea bei ya viti hivyo kuwa juu na hivyo kukwamisha juhudi za maendeleo ya kielimu kwa watoto hao. Baadhi ya wazazi wa watoto wenye ulemavu mkoani Kigoma wameiambia EATV mara baada ya kukabidhiwa msaada wa viti 30 kutoka shirika la World Vision kuwa msaada huo utafungua fursa ya wao kuwapeleka shule watoto wao na kupata muda wa kushiriki shughuli za kimaendeleo.
Upatikanaji wa baiskeli utamsaidia sana mtoto wangu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kutambaa. Nilikuwa sifanyi biashara yoyote kwa sababu kulingana na mtoto jinsi nakosa sehemu ya kumwacha. Alafu nilikuwa nikitoka kwenda shamba nakuta mtoto amejisaidia hapo hapo, nashindwa namna ya kumwachia mtu mwingine.
Nimeshukuru kwa vile ambao nimepata hiyo basikeli, maana nilikuwa nahangaika naye, nikitaka kwenda kanisani nambeba mgongoni. Kwa nimeshukuru kwa hilo ambao amepata hiyo basikeli.
Ukosefu wa vitimwendo kwa watoto wenye ulemavu unapelekea athari nyingi sana. Kwa mfano, watoto hao wanashindwa kutoka na kwenda mashuleni, wanashindwa kucheza na wenzao, na wazazi pia wanashindwa kwenda kufanya shughuli za uzalishaji kwa sababu unakuta muda mwingi inabidi wakae na hao watoto, wengine kuwabeba, wengine kukaa nao tu na kushindwa kufanya shughuli zingine zozote za kuweza kuleta maendeleo katika familia zao na kwa taifa kwa ujumla.